Ebana, siku ya juzi hapa ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya binti yetu hapa, ni mtoto wa Marco, mtoto wa marehemu Marco ambaye alikuwa ni mwimbaji wa kwaya Zabron Singers. Na leo hii kuna maneno ambayo mke wa Marco moja kwa moja kupitia Instagram ameandika. Watu wengi wanasema jamani, huyu mwanamama bado inaonekana anapitia maumivu makali sana. Leo hii tupo Januari 31, hivyo ni kama miezi minne kama sio mitano tayari imepita tangu Marco alipotutoka. Alitutoka tarehe 22 mwezi wa 8. Sasa maneno haya ambayo ameandika mke wa Marco leo, kiukweli Watanzania wamepatwa machozi na wanasema jamani, tafadhali sana tunakuomba uweze kuwa na amani, kwa sababu hadi sasa hivi kwa picha mbalimbali, hata ukitazama picha mbalimbali ambazo anaposti huyu dada utaona kabisa ni mtu mwenye mawazo na vitu kama hivyo. Sasa kuna comments za mashabiki ambao wanajitahidi sana kumpa moyo huyu dada asijisikie vibaya, na wanajitahidi kumpa maneno ya faraja. Kwa mfano, kuna hii hapa comment, huyu dada anamwambia mke wa Marco maneno yafuatayo, anampa moyo na anamtia nguvu kwa maneno haya hapa. Anasema, dada Joan, pole sana. Mimi pia nimeachwa na watoto, lakini pia nilikuwa na ujauzito pale ambapo mume wangu alipofariki, lakini Mungu ni mwema, amenivusha. Sasa nina watoto wakubwa kabisa na namshukuru sana Mungu aliruhusu hili, na ninajua kabisa kwamba Mungu alikuwa na makusudi yake, ana sababu zake, na ninakuombea faraja, ninajua tu Mwenyezi Mungu atakupatia faraja. Huyu ni mtu ambaye anampatia nguvu huyu dada, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba sasa hivi anahitaji maneno ya faraja. Lakini pia kuna huyu mwingine anamwambia, Mungu nilindie huyu dada na wanaye, kisha nibariki nami nisimame nao kwa lolote lile, na nitahakikisha ninakuja siku moja nikutembelee hapo nyumbani kwako. Mungu hailaze roho ya marehemu Marco pema peponi. Na huyu hapa mwingine anamwambia Joan, anamwambia maneno yafuatayo. Anasema, nakumbuka nilifiwa na dada yangu ambaye aliacha watoto watatu ambao wawili ni wadogo sana, na nikajiuliza Mungu itakuwaje, na nikasahau kuwa Mungu ndiye mtoa lakini pia ndiyo mtoa. Leo hii kwa msaada wa Mungu wamekuwa wakubwa kabisa hawa watoto na wanamtukuza sana Mungu kwa maisha yao yote. Mungu juu ya yote. Haya ni maneno ambayo watu wengi wanampatia huyu dada na ni maneno ya faraja kabisa, kwa sababu wameona kabisa huyu dada kwa posti zake za sasa hivi ni mtu ambaye amekosa tumaini, ni mtu ambaye hana furaha kabisa. Hata ukitazama picha zake mbalimbali sasa hivi ni kama hana furaha kabisa, na amesherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake katika majonzi kabisa. Hivyo hizi ni comments mbalimbali ambazo watu wengi wanamfariji na wanamwambia kwamba asikate tamaa. Bana, hapo chini andika comment yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na uwe na siku njema.